Sasa tuangazie za biashara, mtazamaji. Benki ya Exim ya Korea Kusini itafadhili utafiti wa awali wa ujenzi wa jiji la teknolojia ya habari kwa gharama ya shilingi milioni 94. Mkurugenzi mkuu wa jiji la kiteknolojia la Konza, John Tanui, amesema kuwa ujenzi wa jiji la teknolojia ya habari utakuwa sehemu muhimu ya awamu ya pili ya ujenzi wa jiji la kiteknolojia la Konza na utakuza sekta ya ubunifu hapa nchini.
Kenya imepata ruzuku ya shilingi milioni 94 kutoka benki ya Exim ya Korea kufadhili utafiti wa awali wa miezi 10 wa ujenzi wa jiji la teknolojia ya habari kwenye jiji la kiteknolojia la Konza. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa jiji la Konza, John Tanui, amesema kuwa utafiti huo utaendeshwa na kundi la asasi mbalimbali za serikali, miongoni mwake shirika la utangazaji nchini KBC.
Meeting for the feasibility study for the Konza Digital Media City, and this is sponsored by Korea Exim Bank. We receive a grant to do a feasibility study for the Digital Media City at Konza Technopolis, which is going to be in the phase 2 of the Konza Technopolis. The grant is about 90 million Kenya shillings, and it will take about 10 months.
KBC will play a huge, huge role in the development of the smart city by providing content and even resources for media content production. This will definitely go a long way in harnessing the creativity by the youth by giving them a platform that they can leverage on to grow their talent.
Matangazo ya runinga, uhuishaji na michezo ya kubahatisha, utayarishaji wa filamu, upigaji picha na uandaaji wa programu za teknolojia ya habari na mawasiliano vitakuwa sehemu kuu ya jiji hilo.
So these are new areas that will open opportunities in job employment, and it also create opportunities for us to have products for local consumption in the entertainment industry and also products for exports.
Mradi huu ambao utatekelezwa katika ardhi ya ekari 60 na kuiga mji wa teknolojia ya habari wa Sangam mjini Seoul nchini Korea Kusini unatarajiwa kutekeleza wajibu mkubwa katika ustawi wa tasnia ya ubunifu nchini.
Through this project, whose key objective is to develop a vibrant creative sector ecosystem, the youth will be able to find a platform where they can harness their creative potentials and turn them into gainful enterprises. I keep on encouraging our young people and telling them that really they can do more in the digital space than they are currently doing.
Serikali imesema kuwa tayari wawekezaji kadhaa wameonyesha nia ya kuwekeza katika mradi huo na inatafuta taasisi zaidi za kushirikiana nazo katika ujenzi wa jiji hilo utafiti huo utakapokamilika. Baada ya kukamilika, mradi huo unatarajiwa kubuni nafasi 50,000 za ajira.